Ndugu wanahabari, hali ya mkoa wa Ruvuma ni salama. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tunaendelea vyema na majukumu ya kusimamia sheria za nchi katika kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Napenda kutoa taarifa ya kupotea kwa Padri Camillus Nikata kama ifuatavyo. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tarehe 9 mwezi wa 10 2025 katika kituo kikuu cha polisi Songea tulipokea taarifa kutoka kwa uongozi wa Jimbo Kuu Katoliki Songea juu ya kupotea kwa Padri Camillus Nikata wa Jimbo Kuu Songea, ambaye pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania, yaani SAUTI cha huko Mwanza. Taarifa kamili ni kwamba Padri Nikata ambaye ni mwenyeji wa Songea, sehemu inaitwa Hanga, alifika Songea tarehe 3 mwezi wa 10 2025 akitokea Dodoma, huko akiwa na mhadhiri mwenzake ambaye ni padri wa jimbo la Songea, na kufikia katika nyumba ya mapadri ya St. Vianney. Ilipofika tarehe 7 mwezi wa 10 2025 majira ya jioni, Father Camillus Nikata alionekana na father mwenzake akiwa katika mtaa wa kanisani kwenye barabara kuu, akiwa amebeba kibegi kidogo mkononi akielekea stendi ya zamani ya mabasi ya Mfaranyaki, na kutokea tarehe hiyo hakuweza kurudi mahali alipokuwa amefikia, yaani jimboni. Hata hivyo, uongozi wa kanisa hilo na mapadri wenzake waliendelea na juhudi za kumtafuta sehemu tofauti tofauti ambazo walisadiki kuwa atakuwepo, lakini hawakufanikiwa kumpata. Ndipo ilipofika tarehe 9 mwezi wa 10 2025 waliweza kutoa taarifa ya kutoonekana kwa Father Nikata tangu tarehe 7 mwezi wa 10 2025. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma limepokea taarifa hiyo na limeanza kufanya upelelezi wa kina wa kumtafuta Father Nikata, na tutakuwa tunatoa taarifa ya mara kwa mara wakati upelelezi huu unavyoendelea. Wito. Anaomba kutoa wito kwa wananchi wema watakaokuwa na taarifa yoyote zitakazoweza kusaidia kuwezesha kupatikana kwa Father Nikata wazitoe katika kituo chochote cha polisi au kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma. Asanteni sana.